Deal with these goons ruthlessly.
Watu watano wameaga dunia na wengine wanne wakijeruhiwa baada ya mgodi wa dhahabu kuporomoka eneo la Kilima Pesa, Lolgorian. Shukran jazila kwa kuchagua taarifa hizi za KTN leo usiku huu. Karibu wanakwetu, wananiita Suleiman Yeri na mwenzangu wa ishara ni Angel Lois. Tuanze mahakamani. Baada ya miaka 8 ya vikao mahakamani, aliyekuwa gavana wa Migori Okoth Obado, wenzake Michael Oyamo na Caspar Obiero wamepatikana na hatia ya mauaji ya Sharon Otieno. Jaji Cecilia Githua kwenye uamuzi wake alisema ushahidi wa kutosha ulibaini kwamba watatu hao walihusika kwa mauaji hayo baada ya marehemu kukataa kuavya mimba ya gavana huyo wa zamani. Jeff Kirui na maelezo zaidi.
Baada ya miaka 8 nje na ndani ya mahakama, hatimaye hatma ya Okoth Obado, Michael Oyamo na Caspar Obiero imeamuliwa. Watatu hao wamepatikana na hatia ya mauaji ya Sharon Otieno.
The evidence on record irresistibly points to the fact that the accused persons with malice aforethought unlawfully caused the death of Sharon at the material time.
Upande wa mashtaka ulithibitisha kwamba Obado na washtakiwa wenzake walikuwa na nia ya kumwangamiza marehemu Sharon Otieno baada ya kukataa kuavya mimba ya gavana huyo wa zamani. Ilibainika kwamba gavana Obado, kutokana na uhusiano wa kimapenzi aliyokuwa nao na Sharon, alimpachika mimba ambayo alimshinikiza kuavya na hata akatuma shilingi 30,000 za kufadhili shughuli hiyo.
First accused supplied motive, instigation, and funds to finance the criminal enterprise. The second accused facilitated execution, while the third accused ensured logistical support and concealment to avoid detection of the offense.
Mahakama ikatathmini kwamba uamuzi wa kutekeleza mauaji ulitokana na hatua ya Obado kulinda hadhi yake na kujiondolea aibu.
It is my considered view that the first accused had a very strong motive to unlawfully end Sharon's life, to ensure that his illicit affair with her was not widely publicized through the print media, in order to save himself from possible public embarrassment and reputational harm, and to safeguard his political standing.
Baada ya uamuzi wa mahakama, mawakili wa washtakiwa waliwasilisha ombi la kutaka waachiliwe kwa dhamana iliyopo hadi siku ya kutoa hukumu, ila juhudi zao zikaambulia patupu.
The accused persons shall be remanded in custody as their bonds have been cancelled.
Tangu mwaka 2018 washukiwa hao wamekuwa huru baada ya kupewa dhamana na mahakama, ila hatimaye sheria imechukua mkondo wake na kupunguza mzigo wa maumivu kwa familia ya Sharon Otieno. Kwa familia ya Sharon Otieno haki imetendeka, ila kwa aliyekuwa gavana wa kaunti ya Migori Okoth Obado pamoja na wasaidizi wake wawili Michael Oyamo na Caspar Obiero, rumande ya Industrial Area itakuwa makao yao mapya hadi pale hukumu ya kifungo gerezani itakapotolewa. Jeff Kirui, KTN.
Kwa takriban miaka